Wengine kupatikana ni neema ya Bwana na ni njia za Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo utajua Mungu akikupenda atakuletea mtu hamwezi kupatana na yeye kwa sababu hamko ukoo, lakini kwa sababu ya damu ya Kristo tuko na ukoo. Haleluya. Tuko na ukoo. Atakuwa na sisi leo, kesho na Jumatano. Na mimi nataka kesho ukuje mapema na ukuje na rafiki yako.
Yes.
Amekuwa pale Nairobi, nimemjua kwa sababu ya mchungaji wetu wa utawala Reverend Kokonyo. Alafu mchungaji wetu anaitwa Michel. Na leo asubuhi amekuwa Kisii. Ametoka Kisii akikuja hapa. Amehubiri Deliverance Church Kisii na wamebarikiwa. Tukaongea na askofu akaniambia tutampokea mtumishi wa Bwana. Na nimemwambia sasa, kutoka sasa Mikindani ni nyumbani. Mikindani na Dar es Salaam ni karibu kuliko hata Nairobi na Kisii. Kwa sababu ni hapa tu, ni hapa tu. Hapa tu kuelekea hivi by saa 7 tutakuwa Dar es Salaam. Amen. Are you ready for the word of God?
Yes.
Mko tayari kwa ajili ya neno la Bwana?
Yes.
Na ninaamini Mungu atatunenea. Na mchungaji karibu sana Reverend Daniel Mgogo. Hii ndio kanisa la Deliverance Church Mikindani. Hii ni Mikindani ya Kenya. Kuna Mikindani nyingine Dar es Salaam. Sasa hii ni Mikindani ya Kenya. Karibu sana Mikindani ya hapa kwetu Kenya. Na tunashukuru kwa sababu ya huduma yako. Tumekufuata kwa mtandao wa YouTube, tumekufuata kwa marafiki na tumekutamani kusikia ukibariki kanisa la Yesu. Huyu mtu wa Mungu ni kipawa kwa kanisa la Yesu kusimama imara na kuweza kusimama katika misimamo ya haki na kumtii Mungu na kuheshimu mamlaka ya neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mko tayari tumkaribishe mtumishi atunenee? Tumpigie Bwana makofi tunapomkaribisha mtumishi aje kwa madhabahu haya.
Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nami pia namshukuru Mungu kunipa nafasi kwa mara ya kwanza kabisa kuingia church. Nimewahi pita hapa Mombasa wakati naenda Kilifi, lakini hatukupata nafasi ya kuhubiri hapa, lakini Mungu ametupa nafasi leo. Huyu ndio Daniel Mgogo. Kokote nako kwenda, ma YouTube unaonekana kijana, kumbe mzee. Wengine wanasema kule unaonekana mrefu, kumbe mfupi. Wengine wanasema kule ni mfupi, huku ni mrefu. Kila mmoja inategemea na simu anayotumia ni ya shilingi ngapi. Thamani ya simu yako ndivyo inavyoonekana. Kwa hiyo wale wengine wananiona mrefu, inategemea na skrini yako ya simu yako ni ya shilingi ngapi. Kwa hiyo lakini mimi ndio mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaanza revival yetu, na kwa uzoefu mimi nilionao, siku ya kwanza ambayo mhubiri anaanza kuhubiri, mara nyingi sana watu hawamsikilizi sana, wanafanya kazi ya kumstudy, kumgrade, kumfananisha. Kwa hiyo mimi nitakuwa nahubiri, kumbe nyie huko mnanistadi, mnanigrade, mnanifananisha. Sasa na mimi sio kwamba tu nawahubiria, lakini na mimi pia nawastadi. Kwa hiyo kila mmoja anamstadi mwenzake. Amen. Amen. Inaona ni kama ni wale wale kasoro rangi. Haleluya. Haya. Na mimi nawastadi. Hata mnavyoseti maiki naendelea kuwa stadi. Kwa hiyo kwa sababu leo tunafahamiana, nikupe utangulizi. Amen. Tuwe na utangulizi. Lakini somo hasa hasa tutalianza kesho na kesho kutwa. Leo nikupe utangulizi. Uko tayari? Uko tayari kwa utangulizi? Masomo yangu, wale ambao mnaofuatilia YouTube, Facebook na Instagram, sijajua ni wangapi wamesubscribe kwenye YouTube yangu. Wangapi ni una uhakika ile YouTube ulio subscribe ndio ya kwangu? Kwa sababu kule YouTube akina Danieli ni wengi. Wengi wametumia hilo jina Daniel Mgogo, wakafungua account, wakawa napiga hela YouTube kwa kutumia mahubiri yangu. Lakini ukitaka ile ya kwangu original kabisa ya kwangu mimi, inaanza na neno pastor. Lazima uanze na jina Pastor Daniel Mgogo. Ukiandika tu Daniel Mgogo utawapata wengine tu. Unaanza na Pastor Daniel Mgogo na unaiona na picha yangu iko pale, na utaona na mahubiri ambayo tunayaweka. Ukisubscribe kwa hizo zingine hizo, wanasubiri mpaka waibe kwangu ndio waweke. Na sasa hivi tumeanza kuwadhibiti. Kwa hiyo ili upate mahubiri, andika Pastor Daniel Mgogo, subscribe. Ila Facebook ndo tunatumia neno majina mawili tu, Daniel Mgogo. Utalike ile page, utakuwa unapata mahubiri. Kwenye page yangu siweki vitu vingine zaidi ya mafundisho na maneno ya kutia moyo. Lakini kama uko Instagram unaandika kwa kuunganisha Pastor Daniel Mgogo, unanifollow na kufollow, utaendelea kupata mahubiri pale. Tunataka tuhubiri injili kwa namna yoyote ile. Mtu asiseme sikusikia. Ukienda kwenye ma TV utakutana na injili. Wale ambao wanatumia wanaangalia Boda TV kila saa 2 kuna mahubiri yanaruka pale. Amen. Lakini hilo sio lililonileta. Kilichonileta, mafundisho yangu kama nilivyokuambia yamebezi kwenye makundi mawili. Nazungumza hasa kuhusu familia na kanisa. Popote utakapoyaona mafundisho yangu yamebezi kwenye mambo mangapi? Mawili, familia na kanisa. Niliambiwa huku Mombasa watu wanasikia Kiswahili. Hivi kweli mnanielewa kweli Kiswahili cha Tanzania kweli? Wangapi wananielewa? Najua huku nyinyi ni Waswahili. Huko nimepata tabu sehemu zingine, maana mwezi mzima toka tarehe 29 nilipoingia Kenya nimekuwa nikifundisha kila siku inayokwenda kwa Mungu mpaka leo. Jana nimemaliza Kisii, leo niko hapa, tunaendelea. Yaani kila siku inayokwenda kwa Mungu nafundisha. Sehemu zingine wamenibana kabisa vipindi viwili, saa 8 mpaka saa 10 na usiku saa 1 mpaka saa 2 saa 3. Lakini Mungu amenijalia, amenipa neema, sauti haijakatika. Haleluya. Kwa hiyo mnanisikia vizuri Kiswahili chetu, maana tunaongea kama cherehani kidogo. Na mimi nimejifunza sasa Kiswahili cha Kenya. Na mimi sasa nawaambia watu njoo tukule. Wakati Tanzania ukisema njoo tukule, maana yake yani wewe ndio tukule, sio chakula. Tukule wewe. Kwa hiyo sasa nimejifunza kwamba njoo tukule. Nimejifunza vitu vingi. Bibi baada ya mke bibi. Kwa vitu vingi sana. Nafikiri narudi Tanzania Kiswahili kimeharibika kabisa.
Nitaenda kujifunza upya. Kwa mafundisho ambayo tumekuwa tukifundisha, hata kama somo litakuwa tofauti, lakini lazima libezi kwenye makundi mangapi? Mawili, familia na kanisa. Kwa sababu mimi ninajua huwezi kuwa na kanisa lisilotokana na familia. Kwa hiyo ukitaka kuwa na kanisa lenye nguvu, lazima litokane na familia zilizo sawasawa. Na mimi nimefanya research ndogo ambayo haihitaji kutumia gharama, kwamba sasa hivi moja ya vitu ambavyo shetani anapambana navyo ni familia. Kwa sababu anajua akisambaratisha familia tutakuwa na kanisa la ajabu. Kama kwenye familia kutakuwa kumekufa, maana yake kanisa litakuwa na waumini mapretenda, ambao wanapretend kitu ambacho sivyo walivyo. Sijui kama mnanielewa. Umewahi kutana na mtu ambaye ni bingwa wa kupretend? Siku hizi mabingwa wa kupretend wako kanisani, ni waigizaji wazuri. Yaani kama kuna waigizaji wazuri sasa hivi, watafute kanisani. Wanajua namna ya kuvaa sura ambayo sio yenyewe na ukafikiri ni wenyewe. Ndio maana sasa hivi nenda makanisa mengi, kaangalie watu wanavyoomba paka utapenda, wanavyotamka misamiati mikubwa mikubwa. El Shaddai, Mungu wa Eliya, ulipasua bahari ya Shamu, Yehova ile, sijui vitu gani. Yaani wana misamiati mizito kanisani. Nenda nyumbani kwao kama kuna misamiati hiyo inatajwa. Yaani hiyo misamiati ni mwisho kwenye geti la kanisa. Wakiwa kanisani wanavyokanyaga shetani mpaka utapenda. Na mkanyaga shetani, na mvunja vunja, sijui na nini. Shetani anasema he he he, tusisumbuane. Naomba endelea na kukanyaga kanisani, utanikuta nyumbani. Maana kule nina amani, kule sisumbuliwi na mtu, kule nimechukua sofa. Ndio. Wewe hujawahi kuwaona mtu anaomba kanisani mpaka watu wa nyumbani mwake kuona kama ni yeye. Wakirudi nyumbani wanamwambia ila baba, baba, baba uliomba sana. Haleluya. Sijui ni betri nazo. Tuweke sadaka hapa hapa. Hii iko sawa. Ngoja tuone kama iko sawa. Kwa hiyo wanafika nyumbani mpaka wanamwambia baba, hivi yale maneno ulitoa wapi? Yaani umeomba mpaka minywele zilikuwa zinafanya hivi. Yaani mke wake naye anasema mume wangu, yaani leo ulitoa kali. Kwa nini wanamshangaa? Wanamshangaa kwa sababu alivyo kanisani tofauti na alivyo wapi? Nyumbani. Umewahi kuwaona yale makanisa ambayo wanafanya uchaguzi kanisani wa viongozi au wale ambao mchungaji anateua, anachagua yeye watu ambao anafaa kufanya kazi nao. Anachaguliwa mtu kupewa cheo kanisani, watu wa nyumbani mwake hawana mbavu. Hawana mbavu kabisa. Watu wa nyumbani mwake wanashangaa, wanasema yani mchungaji amekosa watu kabisa, mpaka anamchagua baba, anamchagua mama, anamchagua kaka. Hujawahi kuona watu wanaimba mbele ya kanisa, watu wa nyumbani kwake wanacheka. Kinachofanya wacheke, wanajiuliza, hivi kanisa wanamfahamu dada kweli au hawamjui? Wanamjua kaka maisha yake au hawamjui? Yaani wa nyumbani mwake hawamwamini kabisa, kwa sababu kiroho alichonacho kanisani sio kilichoko nyumbani. Amen. Kama unafikiri nasema uongo, muulize jirani yako usiku wa leo, kuamkia leo, kabla hamjalala, mlisoma neno gani?
Mumuulize, mliomba maombi gani? Mliombea nini? Mlisoma neno gani? Mliombea nini? Wengi wao wakishamaliza kula ni kulia tawanyika. Mwenye kuangalia TV, mwenye kwenda kulala, mwenye kushona, mwenye kufanya hiki. Yaani maombi hamna. Kwa nini hawawezi kuomba? Hawaaminiani. Ndio maana leo hii hapa nikikwambia unichagulie mtu unayemwamini nyumbani kwenu pale kwenye familia, unasema huyu Yesu akirudi leo atakuwa wa kwanza kuondoka. Nichagulie kati yenu mmoja mnaoishi wote kwenye hiyo familia. Hebu nichagulie mmoja unayemwamini. Si ajabu kila unayemgusa unasema huyu, hey, huyu ndio kabisa. Huyu, hey, huyu ndio atakuwa karibu na shetani. Huyu, hey, huyu ndio kitakuwa kijinga cha moto. Huyu, hey. Yaani mle ndani hamwaminiani. Na ndio maana unatamani sana upangwe kuhubiri kanisani wakati kuna kanisa pale nyumbani kwenu. Paulo anasema nisalimie lile kanisa la wapi? La nyumbani. Yaani pale nyumbani pale ni kanisa. Kama mnaishi wawili, mnaishi watatu, mnaishi wanne, lile ni kanisa. Sasa kule hujawahi kufundisha, hujawahi kuhubiri, unataka mchungaji akupe hapa. Kwa nini usianze kuandaa semina nyumbani kwako? Uweke na matangazo kabisa, uweke ukutani. Leo wiki hii tuna semina, mhubiri ni Mama Ana. Umeweka na picha yako imekaa hivi. Mhubiri ni Baba Jona, umeweka na picha yako iko hivi. Unasema semina itakuwa inaanza saa 2 usiku mpaka saa 3, majirani karibuni. Unabandika matangazo kwa majirani, hapa tutakuwa na semina hapa nyumbani. Hujawahi kufanya hiyo semina, taka tukupe hapa madhabahu. Aliyekuambia hii madhabahu ni uwanja wa mazoezi nani? Ukiona mtu amesajiliwa kwenye timu za daraja la kwanza la pili, alianza kwanza kucheza mpira wa matambara. Alicheza kwenye viwanja vya vumbi. Alicheza ligi ambayo haina refari, mwenye mpira ndio mmiliki wa timu. Alicheza kwanza zile timu ambazo ukimkanyaga mwenye mpira unaondoka. Yeye ndo anachagua wa kucheza nao upande wake. Yaani alicheza kwanza hizo ndio akaenda mashuleni na wapi. Sasa wewe nyumbani kwako hujawahi. Unataka leo upewe kanisa. Na kusii kuanzia leo kaandae semina ya familia. Wangapi mnaishi kuanzia wawili na kuendelea? Kuanzia wawili na kuendelea kwenye familia. Muulize huyu aliyenyosha mkono, mara ya mwisho kufanya semina ya familia ni lini? Hata maombi tu ya pamoja. Muulize mara ya mwisho kufunga na kuomba, kufast na kuomba kama familia ni lini? Alafu akifika hapa kanisani anakuja kutuchakazia tarizi zetu hapa, kukanyaga na kanyaga shetani na kanyaga, wakati sebule yako haijawahi kukanyagwa. Yaani unakuja kulembulia makenchi ya kanisa, makenchi ya sebule yako haijawahi kulembuliwa macho. Unajua kuna wakati mwingine vitu vingine wewe mwenyewe unajifahamu kabisa, wewe ni good pretender, ni mwigizaji. Sasa ndio maana nimeamua kuyarudisha mafundisho nyumbani ili tuziponye familia. Familia zikipona tutakuwa na watu wa kweli kanisani. Vinginevyo tukubaliane na maombi aliyoomba mama mmoja wa kule Tanzania. Mchungaji alimwambia ombea sadaka. Yeye akaacha sadaka, akaanza na maombi yake. Akasema, Baba, naomba siku takapokuja kuchukua kanisa uje Jumapili. Akasema kwa sababu ukija siku za katikati ambazo sio za ibada, nina mashaka utarudi mikono mitupu. Akasema uje siku ya Jumapili tena utegee masaa ya ibada, Angalau utaokota wachache. Hivi unaielewa logic ya mama yule kuomba maombi hayo? Maana yake watu wakiwa kanisani wako vizuri. Watu wakiwa kanisani wako safi. Lakini wakishafika nyumbani ni mateso. Yaani kule nyumbani ni shida. Ndio maana tumeleta mafundisho yarudi kwenye familia za watu ili tupate Wakristo kutoka nyumbani. Maana ibada njema tunatamani ianzie wapi? Nyumbani, sio hapa. Tunataka tufute ile theory ya kufikiri Mungu anakaa hapa. Maana wako watu wanafikiri Mungu anaishi humu. Ndio maana wakifika kwenye geti la kanisa wanachukua staili fulani ya kutembea kitakatifu. Akiingia hapa ndani anaongeza tena utakatifu zaidi. Akaa kwenye kiti anainamisha kichwa kidogo kama naomba, kumbe muongo, hajaomba chochote. Akiwa humu ni mpole. Akiwa hapa kanisani hatukimkanyaga kwa bahati mbaya, yeye ndo anakuomba msamaha. Yaani wewe uliyemkanyaga mwenzako, yeye ndo anakuomba msamaha. Ndio utasikia sorry, niliweka mguu vibaya, I'm sorry, I'm sorry. Yaani mpole mstaarabu. Kamkanyage nyumbani, ndipo utakapojua the real kara yake yukoje. Kamkanyage nyumbani uone kama atasema sorry. Lakini watu wakiwa kanisani wataratibu. Kuna mama mmoja niliwahi kuambia, kuna mama mmoja wakati wanakuja kanisani. So unajua wengi wetu hata muda wa kuja kanisani, muulize jirani yako, familia wanajua uko hapa ndani. Yaani wako watu hata kwamba yupo kwenye semina amekuja kivyake, hajui familia yake inaenda nayo kivyake. Kuna wengine hapa mke wake yuko humu, hajui kama amefika, hajui kama yupo. Ukimuuliza mama fulani anasema sijui, mimi mwenyewe simuoni, sijui kama atakuja. Yaani wanakuja kivyao vyao. Ikifika siku ya ibada kila mmoja anakuja kivyake, kiasi kwamba unamuuliza mama anakuja, anasema ila dalili alionyesha kama atakuja. Yaani hana habari. Wale wanaokuja pamoja ni wale wanaotumia usafiri, na wenyewe wanashuka hapo nje, wamechukiana, wamekwazana. Mmoja alichelewa kuvaa, mwingine akawahi. Usiombe honi ya kwanza mama naivumilia, honi ya pili uvumilivu na mshinda, honi ya tatu mwisho na yeye anafungua dirisha anasema hey, hey, ukitaka kuondoka uende. Mama najiuliza, baba najiuliza, kosa langu ni lipi? Hivi kumwambia kumekucha, usininyanyase, mimi nimezoea gari za matatu, hiyo hayo magari nimekuta hapa, kama ni vipi nenda, nitakuja na matatu. Yaani anakusomea risala mpaka unajiuliza, kosa langu kumkumbusha kwamba kumekucha?